Leo ni siku ya Alhamis tarehe 29 ya mwezi wa 6 mwaka 2017. Hii ni Clouds Habari. Karibu, mimi naitwa Harris Kapiga.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi ni habari Tanzania. Ukiwa umepita mwezi mmoja tu tangu kampuni ya Clouds Media Group kuendesha kampeni ya Rudisha Tabasamu Mia Moyo, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI hadi sasa imefanikiwa kuwahudumia watoto 14 wenye matatizo ya moyo waliochangiwa kupitia kampeni hiyo. Ntebashima Edward yeye amefuatilia hilo na ukubwa wa tatizo la moyo nchini na kuandaa taarifa hii hapa inasoma kwako na Sofia Kesi.
Wadau na Watanzania kwa ujumla waliungana na Clouds Media Group kurejesha tabasamu kwa watoto wenye matatizo ya moyo. Tayari watoto 14 wamerejeshewa tabasamu lao kupitia taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Awali kulikuwa na watoto 100 wachangiwe, lakini wadau waliendelea kuguswa na kutoa michango yao kupitia akaunti maalum ya benki ya NMB. Wadau wakaguswa na watoto zaidi ya hapo wakachangiwa tayari kwa kufanyiwa matibabu. Kwa taasisi hiyo ya moyo, kila mwezi watoto 16 wenye matatizo hayo hufanyiwa upasuaji, lakini kwa mwezi huu wamefanyiwa watoto 14.
Mwezi huu tumeweza kufanya watoto 14, hatukufika ile namba ya 16 kwa sababu ya hizi sherehe zaidi zilizojitokeza na mapumziko na changamoto 1 2 3, lakini tunategemea siku zinavyoendelea tutaweza kufikia hii namba kama tulivyoifanya.
Watoto wengine wenye matatizo ya moyo wanahitaji matibabu, na hii ndio mbinu inayotumiwa na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kukabiliana na hilo.
Kuna camp kubwa kabisa ambayo tutafunga nao mwaka ni ya wenzetu kutoka Uarabuni ambao tunategemea kufanyia watoto 70. Kwa hiyo tukiweza kufanya zote hizo tutafika namba angalau ambayo ni acceptable kati ya watoto 250 mpaka 300 kwa mwaka huu.
Kwa mujibu wa Dr. Nice, kabla ya kampeni ya Rudisha Tabasamu ya Moyo, watoto zaidi ya 500 walikuwa kwenye orodha ya kuhitaji matibabu. Hii inaonyesha ni kwa kiwango gani tatizo hilo lilivyokuwa kubwa nchini. Clouds Habari imezungukia baadhi ya hospitali kubwa nchini kubaini ukubwa wa tatizo hilo. Katika hospitali ya rufaa ya Bugando jijini Mwanza, hali iko hivi.
Idara yetu tunapata wagonjwa kama 4 hadi 5 kila wiki ambao wanastahili upasuaji wa moyo, licha ya wale ambao wanatibiwa kwa dawa.
Kutoka Mwanza tukaelekea katika hospitali ya rufaa ya Mbeya mkoani humo.
Tumekuwa tunapata wagonjwa wengi wenye matatizo ya rheumatic heart disease. Kwa wiki tunaweza kupata kama wagonjwa 4 wapya kila wiki. Kwa hiyo utatambua ukubwa wa tatizo lilivyo.
Kunako hospitali ya rufaa ya KCMC mkoani Kilimanjaro hali ipoje?
Hata sasa hivi ukienda wodini hutakosa wagonjwa watatu, wawili, sengine watano hadi sita ambao wana shida ya moyo, at least ambao tunawadhania kwamba wana shida ya moyo.
Takwimu zilizopo zinaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 70 ya wagonjwa wenye matatizo ya moyo wanaofanyiwa upasuaji katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI ni watoto.